Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni siku ya Maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko hapa Buguruni Malapa, Madrasat Mu'min. Kama unavyoona watu wamefurika, lakini kisivyo bahati Mwenyezi Mungu ameleta rehema zake ya mvua. Na mvua ndio hiyo inanyesha. Kwa hiyo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu hazizuiliki. Kwa tuko hapa na tunazidi kuendelea na kuangalia hali ya hewa jinsi gani itavyokuwa inakwenda huku na majambo yakiendelea. Yeah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na hapa tulipo kwa sasa tupo na Sheikh Maalim Sheikh Muhidin Kigola ambaye ndo mwenyekiti wa madrasa hii na ndo sheikh mkuu. Pembeni yetu hapa tuna sheikh tena Maalim Sale, ukipenda Babu Jinga. Sheikh, leo ni jambo letu.
Tayib.
Na nikicheki hali ya hewa si rafiki, unaizungumziaje hii hali?
Mimi naizungumzia hii hali ni ya kawaida, ni kwa sababu mvua za masika huwa hazizuiliki, hazifanyiwi chochote isipokuwa tu kadari ya Mwenyezi Mungu na ni rehema kwetu sisi. Kwa hivyo hadhara yetu bado haijaharibika, inakwenda vizuri kabisa insha Allah Taala. Kwa hivyo basi tuna wageni kutoka Kigoma maarufu, tuna wageni kutoka Tabora, tuna wageni kutoka Tundu Songani, hakadha wako hapa na wengine kadhalika katika Dar es Salaam yetu hii. Na mpaka sasa hivi tunataraji Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaweza kahadhiria hapa muda wote ule, lakini sasa hizi mvua nazo zinatuchanganya. Sijajua hivi tunavyozungumza kama yuko tayari kuja huku au la, lakini hadhara yetu kwa ujumla tumejitahidi na tumeamua kwamba tusome kwanza qiyam ili watu wafurahi kwa mtume wao. Insha Allah, alhamdulillah tumefurahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi ndio taratibu zetu. Kila mwaka wenzetu wanakuja mfungo mosi, Jumamosi ya mwisho, nasi kadhalika tunakwenda Kigoma ifikapo mfungo 6, sisi tunakwenda Kigoma alhamdulillah. Huo ndio utaratibu wetu.
Naam, na mlichukuliaje baada ya kuangalia hali ya hewa na mnajua hichi kipindi cha masika, labda katika vikao mlikuwa na kusudio lolote la kusogeza mbele au ndo maamuzi yaliamua kuwa ifanyike tu siku hii?
Sisi kawaida yetu Jumamosi yetu ya mwisho ni taratibu yetu. Ina maana kwamba anyeshe mvua asinyeshe mvua, sisi ni lazima tuifanye hadhara yetu. Bwana, huu ndio utaratibu wetu. Hata mvua imenyesha alhamdulillah, lakini bado tunaendelea, imesimama alhamdulillah, tunaendelea hivi sasa, hakuna shaka. Huu ni utaratibu wetu, Jumamosi ya mwisho ya Shawwal alhamdulillah tunafanya hadhara yetu.
Naam, naona na jambo limezidi kunoga, watu sehemu mbalimbali wanafika, na Mwenyezi Mungu amejalia mvua imesimama.
Toka kwake kahani.
Sallallahu Muhammad.
Kuzaliwa kwa Bashiri,
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Habibu Rahman wa ala alihi wa sahbihi
ahadi imetimia.
Baba tulia kidogo. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Habibu Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu ala nabi.
Kuzaliwa kwa Bashiri, ahadi imetimia toka kwake kahani, toka kwake kahani, toka kwake, toka kwake kahani, kuzaliwa.
قلت ذكرك يا حبيبي
Tulia bwana. Wako baba.
يا